Haya, mimi naitwa Nasibu, ni daktari katika kitengo cha magonjwa ya dharura hapa Uingereza, na vile vile ni makamu mwenyekiti wa TUHEDA, Tanzania UK Healthcare Diaspora Association. Hii ni katika mfululizo wa mazungumzo yetu ya kutaka kujuzana, kuongezeana ujuzi na elimu kidogo kuhusu masuala mbalimbali ya kuhusu elimu ya afya. Leo hii tunaye hapa trustee wa TUHEDA Dr. Pendaeli ambaye atajitambulisha, ambaye yeye ni mtaalamu wa magonjwa ya akili. Kwa hiyo akiwa huko Manchester. Kwa hiyo karibu sana daktari, hebu jitambulishe afu tuendelee na mazungumzo.
Asante Nasibu, mi naitwa Dr. Fii Pendaeli, ni daktari bingwa kwa magonjwa ya akili. Niko hapa Manchester leo na mimi nafurahi kuchangia katika mada ambazo TUHEDA tutakuwa tunazitoa mara kwa mara. Kwa hiyo nashukuru sana Nasibu.
Ya, sawa, asante sana. Sasa katika mambo ambayo yanatuletea changamoto sana katika sekta ya afya, vile tunazungumzia sana masuala ya afya ya mwili, lakini swala la afya ya akili huwa kidogo inakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo linakuwa kuna ugumu fulani wa kulizungumzia, watu hata wataalamu wa afya wenyewe hatuko makini sana katika hili swala. Kwa hiyo ningependa kidogo utujuze kwamba kwanza hii afya ya akili ni nini?
Sawa, asante sana kwa swali lako. Ni kweli kama unavyosema ni ngumu na inahitaji utaalamu wa namna yake kuweza kusaidia kujua hasa kuhusu masuala ya afya ya akili. Ni vitu vingi vinachangia kwenye afya ya akili. Ndio namna pekee unaweza ukaelezea afya ya akili ni nini. Kwa hiyo kuna vitu kuhusu fikra. Kwa hiyo fikra zako zikiwa zimekaa vizuri, fikra bora au haziingiliwi wakati, yani huingiliwi na vitu vingine wakati unafikiria, hicho ni kimojawapo ambacho kinasema sasa hii ni afya nzuri ya akili. Kingine kinachochangia vile vile ni kwamba wewe kama binadamu tunakutana na matatizo tofauti tofauti katika maisha. Uwezo wako wa kuweza kuyatatua yale matatizo, hizi changamoto za kawaida tu za maisha, ile nayo inachangia kwenye afya yako ya akili. Kwa hiyo ukiwa huna tatizo pale, basi afya yako ya akili imekaa uzuri. Kingine ambacho vile vile kinaingia katika masuala ya afya ya akili ni jinsi ambavyo wewe mwenyewe katika mahusiano yako kati yako na familia zako, au katika mahusiano yako kati ya wewe na wafanyakazi wenzako, au katika mahusiano yako na wewe na marafiki zako. Unapokuwa na furaha katika mawasiliano yote hayo, yani una changamoto yoyote, yani yoyote unayekutana naye hakuna matatizo yoyote, ule uhusiano na furaha yako katika ule uhusiano nayo ni iko katika masuala ya afya ya akili. Vile vile ni kama wote tuna imani tofauti tofauti, lakini kama wewe imani yako imetulia, yani kitu wanaita spirituality at ease, yeah, your spirituality is at ease, yeah, ile nayo inachangia kwenye afya ya akili. Vile vile pale ambapo unakuwa na wengine katika jumuiya yako, wao wanafurahia uwepo wako, kwamba uko pamoja katika jumuiya, yani unawaletea furaha vile vile na wenyewe, yote hiyo inachangia kwenye afya ya akili. Kwa hiyo hivyo vyote nilivyovitaja kama viko sawa sawa kama nilivyovielezea, unaweza ukasema mimi afya yangu ya akili kidogo iko vizuri.
Safi sana. Ni maelezo mazuri sana. Kwa hiyo ina maana kichwa kikitulia basi mambo yote yanakuwa mswano, si ndio?
Sasa ukifikiria hata wewe kazini mfano, ulilala vizuri, umeamka vizuri, umekunywa chai yako, umefika umetulia, kichwa kimetulia vizuri, hata ile jinsi ambavyo unamuona mgonjwa, unajaribu kutathmini ana matatizo gani, kumbukumbu yako ya zile dalili unazoziona na inawezekana ni magonjwa gani zinakuja vizuri, unaweza kufanya uamuzi chap chap pale pale ukaona aha, najua dalili hizi ni ugonjwa huu, kichwa kimetulia.
Sasa we nenda kazini, kichwa hakijatulia, eh? Dalili zile zile kwa yule yule mgonjwa, unajiuliza huu ugonjwa gani tena? Sio kwamba hujui, lakini kichwa kijatulia kinashindwa kuvuta zile taarifa kuhusu zile dalili, kukwambia bwana, ugonjwa huu na huu na huu labda ndio dalili zake hizi. Umeona? Kwa hiyo huo ndio mfano mmoja wapo kama kichwa kijatulia.
Yeah. Sawa, mimi ndio maana leo naendeleza mazungumzo haya nikiwa huku nje kama hivi kwenye umbijana, angalau natuliza kichwa. Kwa hiyo inakuwa katika moja ya kuangalia afya yangu ya akili. Kwa hiyo asante sana.
Ah, hujakosea, hujakosea kabisa.
Sasa tuambie kidogo kwamba sasa hii afya ya akili uhusiano wake ukoje na afya ya mwili?
Haya, swali zuri hilo. Sasa ukiangalia sarafu ina pande mbili, eh?
Yeah.
Upande mmoja afya ya akili, upande mmoja afya ya mwili. Huo ndio uhusiano kati ya afya ya akili na afya ya mwili, kwamba ikiathirika afya ya akili na afya ya mwili inaathirika, au ikiathirika afya ya mwili na ya akili inaweza ikaathirika vile vile.
Yeah.
Unaona?
Aha.
Kwa hiyo utakuta vitu kama mfano mzuri kabisa kama magonjwa haya yasiyoambukiza, labda pressure imepanda, ya high blood pressure au kisukari, unazijua dalili zake, eh? Najua wataalamu wenzangu wameshazungumzia kuhusu haya maswala. Unafikiria athari zake katika mwili wako. Sikiliza vizuri, nimetaja neno fikiria. Unafikiria, kwa hiyo tayari fikra ni kimojawapo ambacho tunatakiwa kiwe kizuri katika afya ya akili. Sasa vile unavyofikiria, unaanza kufikiria kisukari changu kama hakijakaa sawasawa, je, naweza nikapoteza viungo, nikapata matatizo mengine zaidi. Tayari afya yako ya akili imeshaanza kudhurika, haijafikia pabaya, lakini kitendo cha kwamba wewe tayari una ule ugonjwa sugu, wakati wowote kunaweza kukawa na tatizo lolote, kama sukari yako haijakaa sawa sawa, tayari afya yako ya akili imeathirika. Na ndio sababu pamoja na kwamba ugonjwa wako mkubwa ni huo ugonjwa sugu, lakini lazima kisaikolojia upate msaada wa kukuelimisha ukakubaliana na hali yako halisi, ili hizo fikra na hayo mawazo yasikusumbue kwa muda mrefu.
Aha.
Mm-hmm.
Sawa, kwa hiyo ina maana kwa sababu kwa nakuelewa hapo, kwa sababu kama wewe una matatizo ya labda ya kimwili kama ulivyosema shinikizo la damu au nini, na umepewa dawa lakini kichwa chako hakipo, yani concentration yako haipo vizuri, kwa hiyo unaona nini hakuna hazinifai, au labda una wasiwasi kama mimi nishapata hii labda kisukari sijui nitakufa na hivi, kwa hiyo unakuwa na mawazo na kuwa kichwa kinarukaruka. Kwa hiyo inabidi kichwa chako kiwe at ease, si ndio?
Ndio inavyokuwa hivyo, kwa sababu unavyozidi sasa, tatizo lingine sasa, unavyozidi kuwa na wasiwasi, kumbuka nimekwambia afya ya akili na afya ya mwili ni kama sarafu.
Mm.
Unapozidi kuwa na wasiwasi, unaanza tena kuongeza matatizo mengine ya mwili kwa sababu ya ule wasiwasi wako. Kwa hiyo
Hey, ni shughuli.
ni ngumu, ni ngumu.
Sawa sawa, asante sana kwa hilo. Sasa na kwa mfano sasa mimi nitajuaje kwamba kwa mfano mimi niko hapa porini nimekaa hivi, lakini kuna dalili zozote ambazo zinaweza ikaonyesha hiki kichwa changu mbona mimi sikielewielewi, au ukamwona bwana wewe mshikaji wangu mbona mimi simuelewielewi kichwa chake kikoje? Kwa hiyo kuna dalili zozote ambazo zinaweza zikaashiria kwamba mtu anaweza akawa na matatizo ya magonjwa ya akili au kitu kama hicho?
Sasa dalili zipo, eh? Dalili katika afya ya akili ziko kama nilivyozungumzia mwanzoni, afya yenyewe ya akili jinsi inapokuwa nzuri, maeneo gani, maeneo niliyoyataja kuhusu kufikiria na mahusiano na vitu kama hivyo. Sasa zile dalili ambazo tunaziangalia sisi, unakuta ni vitu kama hisia, emotions, yeah? Kwa hiyo tunaangalia zile, tunaangalia vile vile fikra, Okay, thoughts.
Yeah.
Tunaangalia tabia zako kama ulivyosema, unamwangalia mwenzio, unaona haiko sawasawa, labda kuna tabia amezionyesha wewe uzielewi. Tunaangalia vile vile vitu vingine ambavyo vinahusiana, vitu physical, malalamishi kutokana na mwili wako, alafu vile vile kuna kitu kinaitwa perception, kama mtazamo hivi au ufahamu fulani hivi, na perception iko maeneo tofauti tofauti. Kuna macho unavyoona, kuna mtu anapokugusa, hivyo vinaweza vikaathirika vile vile, au kusikia, wote tunasikia vizuri, lakini wakati mwingine inaweza ikawa imeathirika unapokuwa unasikia. Kwa hiyo sasa hivyo tunaviangalia kuona kama nilivyosema, tunatakiwa vitu kama hisia, mfano unaweza ukawa huna raha, Kutokuwa na raha sio kila mtu anakuwa anakosa raha, umeona? Lakini kutokuwa na raha kwako kama una athari katika afya yako ya akili inakuwa imepitiliza na sio kawaida yako, Siku zote tunakufahamu huna raha, Umeibiwa, huna raha, wamekufanya nini sijui, yani kuna sababu za kawaida kabisa ambazo mtu yoyote zinamfanya asiwe na raha, lakini sasa wewe kutokuwa na raha kwako ni over and beyond ile kutokuwa na raha kama ya nani hii ya kawaida, au kuogopa. Wote tunaogopa, Lakini wewe kuogopa kwako kumezidi,
Kumekithiri.
kumekithiri kabisa. Na vile vile ukiangalia mabadiliko yote haya kwenye hisia, kwenye fikra, kwenye tabia, kama nilivyosema, unakuta haviendani na ule utamaduni wako wa kawaida. Yaani vikitokea hivyo vitu, kila mtu kama ulivyosema mwanzoni, unamwangalia unaona huyu sio sasa, au leo mbona fulani anaongea havieleweki eleweki hivi, umeona? Yaani unashindwa hata kuelewa kinachoendelea, japokuwa unaona unachokiona unajua kabisa sio sawa sawa, unaona?
Yeah.
Sasa hiyo ndio nani hii, hicho ni kimoja. Sasa katika hivyo vyote vilivyotaja, na mfano hata tabia vile vile, kama tabia unakuta mtu anakuwa mchokozi chokozi au anafujo fujo, vitu kama hivyo, lakini sio kawaida yake. Sasa ukivijumlisha vyote hivyo au baadhi yake, unakuta kwa sababu yule mtu yuko vile au anafanya vile vitu, vinamwathiri yeye mwenyewe. Ukifanya fujo unaweza au ukifanya fujo au ukiwa na ugomvi, una bahati mbaya unaweza ukaanguka, au bahati mbaya mtu akakupiga kwa sababu anaona umekuwa umemchokoza, lakini hukustahili kupigwa kwa sababu afya yako ya akili haijakaa sawa sawa. Yeye mwenzio haelewi, umeona?
Yeah.
Haelewi kinachoendelea, wewe umemchokoza anakutwanga, unaona? Sasa unakuta wewe unaathirika kwa sababu ya hivyo vitendo vyako na vinavyoendelea. Lakini vile vile kwa tabia zako na hivyo una fikra zako na vingine vyote vinaweza vikaathiri wengine.
Yeah.
Fikiria huko nyumbani kwako, wewe ndio unafanya vitu kama hivyo au unaongea vitu havieleweki, hao wanaokuzunguka wanaathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa vile ambavyo tunaviona au tunavisikia kutokana na yule mtu aliyeathirika, jinsi ambavyo vinamwathiri yeye mwenyewe na wengine katika jumuiya yake, ndio unaona aha, sasa hapa iko namna, lazima tutafute tujue kinachoendelea hapa ni kitu gani.
Yeah. Sawa, kwa hiyo hapo kwa kifupi ni kwamba suala la kujua kwamba mtu ana matatizo ya afya ya akili sio la mtu mmoja tu, na wale waliomzunguka vile vile wana fursa kubwa ya kwa sababu mtu anaweza akawa na matatizo ya akili lakini mwenyewe hajitambui, akawa anafanya mambo, lakini wale ambao wamemzoea akaona bwana, huyu jamaa kila siku ni mtu wa kuamka saa 1, leo anaamka saa 8.
Ehe, sawa kabisa. Ehe, ehe,
Inakuwa vipi? Kwa watu wanaona kama kuna tofauti kwamba hali yako ya kawaida, yani ile ukawaida wako haupo. Kwa hiyo ina maana hapa sote tuna jukumu la kusaidiana, kwamba kuangaliana kwamba jirani yangu au ndugu yangu yukoje, kujuana vizuri, na kwamba sio kwamba kwa sababu kaja mtu kaja kakupandishia labda kichwa chake hakiko sawa, we huelewi, ukaona huyu jamaa mtu mbaya na nini, mkaanza mangumi.
ehe, sawa kabisa.
Kwa hiyo wakati mwingine unyamaze kidogo, uangalie bwana, kipi kimemsibu huyu bwana mpaka amekuwa hivi leo.
Ehe, sawa sawa kabisa. Ehe, ehe, sawa kabisa.
Sawa sawa. Sasa nadhani katika kila kitu, katika maisha kuna vitu ambavyo huenda tunaweza tukafanya ile tu relax kidogo au tutulize kichwa.
Mm.
Unajua kwamba ni vitu gani ambavyo unaweza ukatuambia tuvifanye? Nishafanya kimoja, nimetoka nje hapa, niko mtaani napigwa upepo. Ni vitu hiki nafikiri hiki ni kitu kimojawapo. Je, vitu gani ambavyo ni muhimu kuvifanya ili kupata kutuliza kichwa?
Kabisa. Sawa sawa kabisa. Sasa ukiangalia kutokana yani kwenye masuala ya afya na magonjwa ya akili, kutumia neno kama prevention, kuzuia, inakuwa ngumu kidogo kwa sababu hamna namna ya kusema unazuia, eh?
Ndio.
Ila sasa tunachoangalia kuna vitu viwili, eh? Kimoja inatakiwa kujaribu kupunguza matukio au vitu ambavyo vinaweza kukuweka wewe hatarini pata yale matatizo ya afya ya akili. Okay? Hilo ni moja. La pili ni vile kila mtu ana namna yake ya kukabiliana na changamoto za maisha. Kwa hiyo ni kujaribu kuimarisha mifumo yako ya kukabiliana na hizi changamoto za maisha. Mtu akikupa stresi, wewe una namna yako ya kukabiliana na hilo ili lisikusumbue afya yako ya akili. Mwingine hana kabisa, hajui afanye nini, anaathirika vibaya sana. Kwa hiyo kile kidogo ambacho mtu anakijua anakifanya. Kuna wengine akipata stress anaenda kunywa pombe. Sasa hiyo inakuwa si mzuri kwa sababu inakuletea athari ya aina nyingine ya afya ya akili. Umeona eh? Lakini unajua kwa nini unajua kwa nini anataka kwenda kutuliza akili na pombe, unaona?
Unaongeza tatizo lingine.
Na kwa muda mfupi inasaidia lakini kwa muda mrefu haisaidii. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo aidha unambadilishia namna ambayo anaweza kukabiliana na changamoto hizi za maisha in a healthy way ya kumfanya yeye asiathirike, badala yake aimarike na kuwa na namna tofauti tofauti.
Yeah.
Kama wewe unaamua kwenda kutembea kwenye mbuga za wanyama kwa ajili ya kupunguza tu makali ya maisha, sawa tu, haina tatizo, kwa sababu ukienda kule wewe mambo yote unayofikiria ni wale wanyama nini, haya mengine yote umeacha huku nyuma, unatuliza akili, unarudi zako, unaona. Kwa hiyo hicho ndio vitu viwili muhimu wanavyoviangalia kama ukitaka kuzungumzia prevention. Kwa hiyo sio prevention au kuzuia as such, lakini unaangalia vile vitu ambavyo huyu ukimweka katika mazingira haya ataathirika afya yake ya akili. Kwa hiyo mazingira yakibadilika kidogo, kwa hiyo tumshauri abadilishe mazingira kidogo. Kama kazi yake ndio inayomfanya aathirike akili, unampa ushauri jinsi gani ambavyo anaweza au akaendelea na ile kazi, lakini kwa msaada wa jinsi ya kuweza kucope na kazi yake, au unamwambia abadilishe kazi kabisa, unaona, au unajaribu kuchanganua ana uwezo gani au ana namna zake zipi anazotumia kukabiliana na matatizo ambayo anaweza kumwathiri afya yake ya akili.
Yeah. Yeah.
Ukishaweza kuvifanya hivi viwili kidogo, unaweza kumsaidia yule mtu.
Ah. Kwa hiyo hapa ina maana kwa kifupi ni kwamba unapoona kwamba kuna vitu vinakukwaza kichwani, ni vizuri kuongea, kwamba kama unaweza ukamwambia mtu, kama wewe uko na labda uko na familia yako, labda kama mkeo, babako, rafiki yako, kama ukapata mtu kaongea, bana, najisikia hivi na hivi, labda kwa sababu wakati mwingine nafikiri kichwa kinavurugiwa kwa sababu nakuta tuna frustration fulani, kuna tatizo tunajaribu kulitatua kivyetu vyetu, wakati mwingine kuna njia tu fupi ambayo mwenzetu anaijua, lakini kwa sababu kuna ule usiri ndio nafikiri kidogo nadhani vitu kama vinatukwaza vile vile, au unasemaje?
Ndiyo. Ni kweli unavyosema, kwa sababu nafikiri kikubwa zaidi ni kujua wewe mwenyewe, kama wewe binafsi unajijua kama wewe tabia zako ziko namna gani, vitu gani vinaweza vikakudhuru kwenye hisia zako. Ukiangalia masuala kama ya mahusiano kati ya wanawake na wanaume, kuna wengine Huo uhusiano ukienda kombo wala hajali. Wewe ondoka, chukua 50 zako na biza kwangu, wala haimsumbui wala hakosi usingizi. Unaona? Kuna mwingine anapoachika inakuwa shughuli.
Yeah.
Maana sio yeye peke yake, mtaa mzima mtajua. Analalamika kuliko kawaida. Kwa hiyo unaona yeye hisia za wote wameachwa, lakini huyu hisia zake tofauti na yule mwingine.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa ujijue. Kwa hiyo unapokujijua kabisa, mimi hisia zangu bwana, mimi kwenye masuala ya uhusiano yanako hivi, kama mtu akinikorofisha ninafanya hivi, chochote kile ambacho kinakugusa pale ambapo inaleta hizi hisia kali, wewe ndio unatakiwa ujijue. Sasa ukishajijua wewe kawaida yako uko vipi, ndio unaweza ukajua mambo yakienda kombo unakuwa namna gani.
Mm. Yeah.
Ukiweza kujijua wewe mwenyewe, unaanza na wewe, usisubiri mtu.
Yeah.
Hata mtu akikwambia usimwambie chana na mimi au ndio nilivyo. Wewe nenda, ukienda chumbani kwako ukajiulize, kwa nini fulani leo ameniambia ni siku sijakaa vizuri? Kitu gani hasa ambacho kimemfanya yeye aniambie vile? Sasa wengi hatufanyi hivyo.
Aha.
Naona huyu ananifuatilia fuatilia tu, yani leo sijisikii vizuri. Tena ukosi sababu, sijisikii vizuri leo au sikulala vizuri jana usiku. Ulikuwa nini ukulala vizuri jana usiku? Kipi kilichokuwa kinakusibu? Ni vitu vidogo kama hivi ambavyo sasa mtu anapokushtua unashtuka pale anapokisema, lakini huendelei kukifuatilia kwa karibu, ukajua kwa nini fulani ameniambia leo kiko hivi au naonekana nimechoka.
Yeah.
Unaanza kurudi kinyume nyume sasa. Kwa nini leo nimechoka? Jana nilifanya kazi sana, au sikulala vizuri, au nilikula nini nilishiba mno, au nilala na njaa. Lazima utakuta kitu ambacho kilitokea hapo kabla kukufanya wewe mtu mwingine akuone kwa dalili zile. Kwa hiyo unaanza kujiuliza, kama ndio hivyo mpaka mtu ananiona ninakuwa hivi, ngoja nilishughulikie ili nilale vizuri au nile vizuri au nishughulikie kilichoniletea mpaka mtu akagundua kwamba mimi siko sawa sawa. Unaona, wengi hatufanyi hivyo.
Yeah.
Unaona, tunatakiwa tujisikilize sisi wenyewe. Tukishaanza na hilo tutaweza kugundua sisi wenyewe kabla hata mtu hajakwambia, wewe mwenyewe utaanza kuona leo kwa kweli sijakaa vizuri, nataka nifanyeje?
Yeah. No.
Unaona, alafu na kama ulivyosema vile vile kwamba utakuwa na mtu wako wa karibu.
Sawa.
Mimi leo nimeamka najisikia hivi, sijisikii vizuri, au hisia zangu naona kama ziko ovyo ovyo yani. Na wewe unaniona hivyo au unaonaje? Unaona? Kwa hiyo unaweza ukauliza kwa watu wa karibu kuona kama na wewe wanakuona tofauti au ni wewe tu mwenyewe unavyojisikia. Unaona? Kwa hiyo ile inachangia. Na ndio sababu wakati sisi tunapomhoji mgonjwa anapokuja, tunataka kujua yeye alivyotuambia. Tunaweza kama amekuja na mtu tunaweza kumuuliza, je, mlimuonaje huyu? Mmeona nini mpaka mkaona lazima aje hospitali? Tunachukua taarifa kwa watu tofauti tofauti. Kama anakaa kwenye hizi nyumba za ambazo watu wanakaa wanasaidiwa, wako pamoja, yani wametafutiwa mahali pa kukaa. Hiyo zaidi kwa Uingereza, sijui kwa Tanzania sidhani kama kuna kitu kama hicho, lakini pamoja.
Nyumba ya kupanga mnakaa watu wengi.
Kuna nyumba ya kupanga, lakini sasa hapo issue inakuwa kwamba inawezekana aliyemleta hakai pale, umeona?
Aha.
Au kama hakai pale, unaweza kumuuliza, je, pale anapoishi kuna wenzie wamelalamika kuhusu huyu?
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ni kupata taarifa kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu kama unavyosema yeye mwenyewe anaweza asijijue, watu wote mnaomzunguka mnaona, lakini yeye mwenyewe haoni.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo na ndio nafikiri kuna ugumu katika hilo, mpaka kujua hapa kweli hapa siko sawa sawa, ni ngumu, lakini unajifunza, inabidi ujifunze.
Yeah. Yeah. Nafikiri hasa hicho, yeah, hasa hicho ndo kigumu, ile kwamba ukishakuwa na wanasema ile kujitambua ambao ni insight,
Ehe,
ukijua inakuwa rahisi kupambana nao, lakini unakuta wengine sasa ile insight hana, anaona kwamba yuko poa. Sasa mtu kama huyo utamsaidia vipi?
yeye yuko poa. Ehe, ni ngumu, na ndio sababu sasa ukizungumzia kuhusu afya ya akili kuna Kuna athari kwenye afya ya akili, lakini kuna magonjwa ya akili. Kwa hiyo unaposogea sasa kwenye masuala ya insight, huyu tayari unakuta wengi wao unakuta tayari ana ule ugonjwa wa akili ambayo kama unavyosema
Mm.
hajitambui kabisa, yeye kila kitu anaona sawa tu. Una mpaka wengine wanasema hey, wewe lazima sasa hivi tukupeleke hospitali.
Mm.
Anawashangaa, yani mnanipeleka hospitali mimi nimefanya nini? Haoni kabisa. Kwenye afya ya akili athari zake kidogo sio mbaya kama ukiwa na ugonjwa wenyewe wa akili, unaweza ukaweza ukagundua kuona vitu, kwa sababu vitu kama usingizi, usingizi ukipotea unaona usingizi umepotea.
Mm.
Tatizo linakuwa hufuatilii kwa karibu kwa nini usingizi umepotea, nje ya kwamba labda naanza kuugua magonjwa ya mwili ndio sababu napoteza usingizi. Hauwezi kufikiria hata siku, wengi hawafikirii mara moja kwa moja kwenye afya ya akili. Wanaanza kwanza magonjwa ya mwili, anamaliza yote ndio labda huku mwishoni ndio afikirie labda afya ya akili ndio nifanye nisilale.
Alafu unaenda kupiga ramli vile vile.
Na ramli yeye ipo. Unaona, au unasikia kuchoka choka, maana yake ndio dalili zenyewe zingine hizo. Wewe unachoka choka tu, yani huna maelezo kamili ya kuchoka choka.
Yeah.
Kitu cha kwanza tena ugonjwa mzuri kabisa tunaofikiria wa kwanza, malaria.
Eh,
Lazima naanza dalili za malaria, alafu unaanza kutafuta vingine sasa.
mara COVID.
Ehe, kichwa, sasa kwa siku hizi utasikia COVID. Kwa hiyo kichwa je kinauma? Hata kama ilikuwa kiumi ghafla unaweza kawa kinauma. Kwa hiyo unatafuta vitu vyote vinavyoathiri mwili vinazofanya unaweza ukachoka choka, au labda nina UTI au sijui na kitu gani, yani vyote vinaisha. Unaenda unafanya vipimo vyote vinakwisha vyote, unaambiwa kila kitu sawa sawa, hamna tatizo lakini hata siku moja wengi wanashindwa kutoka na kwenye mwili sasa waambie kwenye akili, useme haya sasa nimemaliza vyote vya mwili, mwili mzima nimemaliza, nimeambiwa uko poa. Je, afya yangu ya akili iko vipi?
Yeah, hapo ndio tunakwama hapo.
Hapo sasa, hapo nafikiri ndo kuna kukwama
Kwa hiyo ni vizuri vile vile kwamba tukafahamu kwamba pamoja kwamba na magonjwa ambayo tumeyazoea ya kimwili, vile vile kila siku lazima tufikirie kwamba hii kompyuta lazima nao tuwe tunaitilia maanani, maana hard drive inaweza ikachoka vile vile, si ndio?
kabisa kabisa, sawa kabisa.
Yeah.
Na ndio sababu unashauriwa unaweza ukawa unapumzika.
Yeah, kwa hiyo
Ndio sababu kazini wanakupa likizo, wanajua kompyuta inaweza ikaathirika kazi bila kupumzika.
au nafikiri ndio maana nacho imejua watu tunafanya kazi mchana, ndio maana tukawekewa usiku tupumzike, tulale, si ndio?
Sasa basi ndio hayo. Ehe.
Yeah. Sawa, nafikiri huko mbeleni inshallah tutaweza tukazungumzia kidogo magonjwa ya akili moja baada ya jingine, kujua kama msongo wowote, lakini sasa hivi hii ni general tunaongelea sasa, wewe tutazungumzia siku nyingine.
Ehe.
Sasa kwa maoni yako, najua kwa nyumbani au hata hapa vile vile kuna ile watu, kuna ile kuogopa ile stigma au unyanyapaa kwamba nikisema kwamba kidogo najisikia kama, maana wakwambia umedata, eh?
Mm. Mhm.
Sasa watu walikuwa so jamaa kadata, jamaa chizi, wanacheka, wanakutania na nini. Sasa vitu kama hivi, hii stigma hii inakuwa vipi?
Mm.
Tutafanyaje katika jamii zetu kuhakikisha kwamba watu ambao wana matatizo ya matatizo ya akili tunawasaidia? Hii ni unasemaje? Gumu.
Nafikiri hii kikuu ni ngumu kwa sababu mi nakumbuka tulivyokuwa tunakuwa sisi, mtu mwenye matatizo magonjwa ya akili picha kubwa ambayo inakuja unayokumbuka ni wale unaokuta kule barabarani wamebeba makopo mengi, wanaongea wenyewe, nywele chafu, nini na nini.
Mm-hmm.
Ile ndio picha watu tunayoikumbuka.
Yeah.
Ukiambiwa una ugonjwa wa akili wewe tayari umeshafika kule mwisho kabisa, yani ule sugu kabisa, yani kule mwisho.
Kule.
Wakati kuna mengine mengi tu hapa katikati ambayo wala hayakufikishi kule, au unaweza ukapata matibabu usifike katika hali ile.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa ukifikiria kama jamii ina taswira ile ya ugonjwa wa akili, sisemi kitu.
Sikwambii hata kinachoendelea kwa sababu utaniona mimi ndio yule kama yani ndio nakoelekea. Kwanza mimi naogopa kwa sababu naogopa nitaelekea kule. Pili, nisingependa mtu yoyote ajue kwamba nina matatizo ya afya ya akili ili anifananishe na yule wa barabarani. Unaona, kwa hiyo hilo ni moja.
Yeah.
La pili, nafikiri muhimu zaidi ni elimu. Unaona, siku hizi tena mambo mazuri kabisa, kuna vitu kama hivi Zoom, kuna YouTube, kuna ndani hii kufanya kwenye TV, sijui yani digital, yani kuna namna nyingi sana za kutoa elimu, vipindi yani vya redio, vipeperushi, yani kuna namna nyingi sana ya kuelimisha watu kwamba wasione kwamba aidha ugonjwa wa akili au matatizo ya afya ya akili ni kitu kibaya sana kwa aidha wao wenyewe kukifahamu au na wengine wanaowazunguka katika jamii kukifahamu.
Dijitali. Yeah.
Yaani wanatakiwa waangalie matatizo hayo sawa sawa na magonjwa kama ya kisukari, au magonjwa ya figo au sijui magonjwa ya mifupa. Yaani kama wanavyoona ugonjwa ule na matatizo ya akili wayaone hivyo hivyo kwamba anaweza akaenda mahali akaonana na mtaalam akamhoji, akajua kupata taarifa zote, akamwambia tatizo liko wapi, akamwandikia dawa au akamshauri kwenda kuwaona wanasaikolojia au vyote viwili kwa pamoja, akapata ule msaada, akapata nafuu. Kama unavyoona wa kisukari, unaenda pale unasema dalili zako, wanakwambia bwana, una kisukari, dawa yake iko hivi, unatumia namna hii, unatakiwa kufuatilia kupima namna hii. Na matatizo ya afya ya akili na magonjwa ya akili hakuna tofauti yoyote ile. Wataalamu wapo, taarifa za magonjwa tofauti tofauti yapo. Utakapoambiwa wewe ugonjwa wako unaitwa kitu fulani, depression, sijui anxiety, basi upate na taarifa kuhusu huo ugonjwa, dalili zake zinakuwaje. Wewe unaweza ukawa una dalili zote au una baadhi yake, kwa sababu ukijua zile dalili zinakusaidia kujua kwamba hizi dalili zimepungua, ina maana nimepata nafuu kwa sababu nimetumia dawa hizi au nimepata matibabu ya kisaikolojia. Kwa hiyo unalinganisha, nilikuwa na hizi 5, saa hizi zimebakia 2 au zimeondoka zote kwa sababu nimepata matibabu. Ukishaweza kuikubali hiyo, itasaidia kwa masuala ya unyanyapaa. Lakini ndio hivyo, elimu, elimu, elimu.
Koni
Ehe, ni elimu, elimu, elimu.
kwa jamii na wataalamu wetu wa afya wawe manesi, madaktari, na nafikiri sidhani kama kwa wapo, sidhani kama tuna madaktari wa afya ya akili wengi nyumbani.
Wote tu, wote.
Ni hata nchi hii vile vile kuna upungufu mkubwa, si ndio?
Ndio kilicho muhimu hao hao wachache ni kutoa tu elimu. Unaona,
Kuona.
kwa wananchi kutoa elimu. Kuna manesi ambao wamesomea masuala, wameamua kuspecialize kwenye masuala ya afya ya akili, wao wanaweza wakatoa na wenyewe elimu ya kutosha vile vile, unaona, hasa katika kujifuatilia wewe mwenyewe, kujua unaendeleaje, ni wakati gani unatakiwa kwenda kumuona specialist akusaidie, mtaalamu akusaidie, wapi unapokosea, mbona upati nafuu, kitu gani ambacho hujakishughulikia. Mfano mdogo tu ukifikiria kama huku watu wanakuwa hawana nani hii, hawana mahali pa kuishi au hana hela za kutosha, ambayo ni sawasawa tu na nyumbani. Umeona, usipokuwa na hela ya kutosha, wewe asubuhi unaenda, kila ukipiga mahesabu hakuna kitu kinachoingia mfukoni. Imefika saa 6 mchana, unatakiwa urudi nyumbani upeleke hela ya mboga ya jioni, hamna kitu. Niambie afya yako ya akili itakuwaje?
Itavurugika tu.
Sasa kwa hiyo ni vitu vidogo kama hivyo ambavyo vinachangia kuathiri afya ya akili. Unaona? Mimi mfano, kama siku natakiwa kufanya presentation, kabla ya hiyo presentation hali yangu ni afya yangu ya akili, ya mwili, vyote vinadhurika kwa sababu
Wasiwasi.
Sasa kumbe nikisimama pale mbele, wataanza kinachotoka mdomoni kwangu kitakuwa sawa sawa, sio sawa sawa. Sio kwamba sijui na sio kwamba naenda kuongea pumba. Najua naenda kuongea kitu cha maana, lakini tayari kale ka wasiwasi niko nako. Na tumbo linasafishika. Nilikuwa sijapata choo siku mbili, ghafla napata mara tatu katika saa nzima. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, vinatokea. Sasa huyo ni mimi na tatizo langu la wasiwasi. Kwa hiyo nalijua kabisa, najua kabisa kama kabla ya presentation nishapiga ripoti mara mbili. Haya. Kwa hiyo ndio ni vitu kama hivyo, lakini mtu unakuwa huoni ukaona
Yeah.
umeona Kwa hiyo ni vitu vidogo sana kama hivyo. Au kupoteza usingizi. Leo sijalala vizuri, unasingizia joto, sijui kulikuwa kuna kelele, sijui mbwa wa jirani amebweka.
Yeah.
Sasa kila siku kabweka siku moja, wewe mbona bado una usingizi mpaka leo?
Yeah, nafikiri kikubwa ni kwamba nafikiri watu ile kujitambua au kujifahamu tulivyo na eda tabia zetu na wale kwa tunajua kwamba mtu akibadilika unaweza ukajua ndio huku wanasema kwamba huwezi ukawa na afya ya mwili bila kuwa na afya ya akili, si ndio?
Kwa hiyo Hapo
Kwa hivi vitu vyote kama alivyosema,
vyote viwili lazima viwe na afya
yeah, ndio maana nimependa sana mfano wako wa sarafu kwamba sarafu ina pande mbili.
nzuri. Ehe.
Kama umepewa sarafu ina upande mmoja, ujue hiyo fake, haifai.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kuna wewe mwenyewe kuzungumzia hayo maswala, kuna wataalam kuzungumzia hayo maswala, na sio kusikiliza tu alafu ukishaingia upande mmoja sikioni natoka upande wa pili. Kila siku ni kujisikiliza, kuangalia walichokizungumza wataalam. Je, mimi nimo katika hilo kundi au simo katika hilo kundi, au labda jirani yangu naona iko katika hilo kundi, na tatizo linalofuata baada ya hapo, ukijua kama jirani unamwingiaje jirani kumwambia bwana wewe nafikiri afya yako ya akili haiko sawa sawa, unatafuta ugomvi.
Yeah. Nafikiri na nyumbani kuna tatizo lingine ambalo linaisumbua jamii kuhusu mambo ya matatizo ya akili.
Unaona?
Kuna ile kwamba kalogwa yule.
Kuna hilo vile vile. Unaona, lakini yote hiyo mimi si walaumu kusema ukweli, kwa sababu kila mtu anapokuwa na tatizo anajaribu kutafuta suluhu ya ile tatizo. Sasa yeye keshaenda kafanyiwa sijui CT scan, sijui kapimwa mkojo, kapimwa damu, kapimwa sijui kitu, yani vitu vyote amepimwa, kwa vile vilivyogundulika vina matatizo, kesha kunywa dawa kamaliza, lakini hakuna maelekezo, yani hakieleweki bado kitu gani kinachoendelea. Na kwa sababu kitu afya ya akili haiji kichwani kusema inawezekana ndio yenyewe imedhurika, wewe lazima ufikirie mengine yote ya kimambo ya kimazingira. Umeona? Kwa sababu kichwani kwako hujaliweka lile kwamba afya ya akili ni moja ya matatizo ambayo yanaweza yakachangia jinsi unavyojisikia. Unaona?
Yes. Kwa hiyo inakuwa
Sasa kama mtu ambaye mfano nini hii wasiwasi, Wote tunapata wasiwasi, lakini wasiwasi ambao umekithiri katika vitu ambavyo vile vile vinaathirika katika mwili, moyo unakuwa unaenda mbio sana.
yeah.
Saa nyingine unaona unaweza kuwa wewe unaenda mbio kila yani unashindwa kutulia mahali pamoja, unakuwa una wasiwasi, unaona.
Yeah.
Sasa ukienda kumwona daktari kwa sababu moyo unaenda mbio, mimi najua mfano hai wa mtu ambaye tatizo lilikuwa ni wasiwasi. Kwa sababu hakujua tatizo lilikuwa ni wasiwasi, ameenda kujieleza zile dalili za kimwili za wasiwasi, moyo unaenda mbio, kuchoka, sijui kichwa kinauma, sijui vyote vile, kafanyiwa skani, amefanyiwa ECG ya kupima moyo, tena sio ECG, echo ya kupima moyo, Na bado kila kitu kimekuja hakuna tatizo. Kwa hiyo uone sasa huo uhusiano jinsi unavyokuwa karibu. Dalili za kimwili za ugonjwa wa wasiwasi, ameenda kufanyiwa vipimo vyote. Kwa hiyo ni shida.
Halo, naona network ilikata.
Naona ulipotea kidogo.
No, network ilikata, sorry.
Sasa sijui ilikatia wapi sasa.
Yeah.
Nilikuwa nazungumzia kuhusu dalili za mwili za afya ya akili.
Kuhusu mgonjwa wa wasiwasi, yeah.
Ya wasiwasi. Kwa hiyo mtu unakuta unapoteza hela zako kwenda kufanyiwa vipimo vikubwa vikubwa kwa sababu unazungumzia zile dalili, lakini inahitaji kuchunguza zile dalili kwa ndani zaidi, kujua kwa nini umepata ile dalili, kwa sababu kama wewe afya yako ilikuwa ni njema ya kimwili, kwa umri wako hutegemei kwamba una matatizo, unaweza ukawa na magonjwa makubwa ya moyo ambayo yanahitaji kufanyiwa vipimo makubwa. Kwa nini leo ghafla unakuwa na matatizo ya moyo, unapiga mbio namna hiyo? Kwa hiyo unatakiwa kuongeza maswali zaidi kwa ajili kujua kitu gani kingine kinachoendelea katika maisha yako ambacho kingeweza kikakuathiri wewe ukapata dalili hizi za kimwili ambazo zinafanana na matatizo ya afya ya mwili, lakini hakuna tatizo la afya ya mwili. Unaona?
Kwa hiyo ina maana cha muhimu kwamba kichwa kinasahau kufikiria kuhusu kichwa. Hapo sasa ndio pale unahesabu watu 1 2 3, mbona tuko watatu hapa, kumbe wewe mwenyewe umesahau kujihesabu. Sasa ndio kichwa sasa.
Sasa
Kichwa kinafikiria mambo mengi makubwa, lakini chenyewe kwamba kinasahau kwamba hapa kuna mambo.
ndio hivyo.
Asante sana. Nafikiri tumefikia pazuri na mazungumzo yalikuwa matamu sana. Mimi nashukuru sana. Nafikiri mimi imenisaidia, nimejifunza mengi.
Sawa, tuombe Mungu na wengine wamejifunza mengi kwa kuku.
Nimejifunza mengi. Kwa hiyo nafikiri wasikilizaji na watazamaji wetu vile vile natumaini watajifunza mengi, na vile vile nafikiri hutamind kama tukikuita tena safari nyingine utuelezee tu, tutambue magonjwa moja moja, magonjwa ya akili moja moja, tukapata angalau hata nusu saa tukazungumzia magonjwa moja baada ya jingine, kwa sababu hii afya ya akili nafikiri mimi naona ni kitu muhimu sana, hasa kwa kule kwetu, kwa sababu sio kitu ambacho tuna kama katika tulivyoendelea katika mazungumzo hata ukizungumzii sana, na nafikiri na uelewa wake kidogo uko chini.
Ndio.
Kwa hiyo na mi nashukuru sana na asante sana daktari. Kwa hiyo
Nashukuru.
tutawasiliana, ngoja tuwarushie wananchi wetu wajue kinachoendelea.